Dispensary, swala la ubora wa huduma. Tuna kila mkoa kuna timu za usimamizi wa huduma za afya kwenye mkoa huo, na kazi yao ni kufika kule chini kuangalia ubora wa huduma za afya, kuwajengea uwezo watumishi kule chini, kuwajengea uwezo watumishi kule chini na kung'amua matatizo kabla hayajatokea na kuwajengea watu uwezo ili wasiweze wakasababisha matatizo. Kwa hiyo tuna kazi ya kusimamia ubora wa huduma, kwenda kuwajengea watu uwezo, lakini wakati huo huo kuangalia mbele na kuzuia matatizo kabla hayajatokea. Hiyo ni mkoani, lakini kwenye level ya wilaya nayo yuko DMO na timu yake ambayo inafanya hiyo kazi kwenye vituo vyake huku chini. Maana yake ni nini? Yanapotokea matatizo kwenye vituo vya afya, alafu tunatoka sisi taifani tunakwenda kule, tuliowakuta kule kwenye mikoa na wilaya wanasikitika pamoja na sisi tuliotoka taifani, wanatakiwa wajitafakari wao walikuwa wapi mpaka tatizo likatokea. Na kwa maana yake leo tukija kwenye mkoa wako, kuna mama amefariki kwenye uzazi, kuna mtoto amefariki, kuna uzembe uliofanyika, RMO ni mtumiwa na DMO eneo limtumiwa, mpaka vyombo vitakapochunguza ndio tutasema yuko salama. Tukakuta amefanya kazi yake, huyu mtumishi ni kwamba hajahusika. Nafikiri kwa namna hiyo tutaenda vizuri sana na mtatupunguzia mabosi yao tu, hawa ni wabunge. Hatutaki waje walalamike kila siku, si ndio?
Ndio.
Lakini kama Mtanzania yote akipata shida, utawala wa eneo husika, viongozi wa eneo husika ililotokea watakuwa kwenye meza moja, ni watuhumiwa pamoja na aliyefanya kosa, kwa sababu viongozi wa eneo husika walitakiwa wamsimamie ule mtu. Maana yake kingine, kuna mahusiano ya teknolojia, rasilimali watu na ubora wa huduma. Sasa hizi teknolojia, kaka yangu, CT scan na miezi 4 na imenunuliwa karibia bilioni 2. Bilioni 2. Maana yake ukipiga kwa nchi nzima ni fedha nyingi sana. Na ikiharibika ile ina maana yani tunarudi nyuma. Leo unatuambia kwamba watu 150 kwa siku wanapata huduma pale, maana yake kwa mwezi 150 kwa mwezi. Leo hao watu itabidi waende sehemu nyingine ikiharibika hiyo. Kwa hiyo tunasema ni waombe pia kwa Tanzania nzima, kwa sababu kila mahali rais wetu amesambaza vifaa. Ni waombe vifaa vitunzwe, tuzingatie service ya hivyo vifaa, tuzingatie schedule ya service, lakini tutengeneze utaratibu wa wakati wote tunasimamia, kwa sababu kwenye huku serikalini kifaa kikiharibika kinawekwa store, hela inatafutwa ya kununua nyingine. Kwa hiyo tuwatumie ma biomedical engineers tulionao watengeneze vifaa. Kwenye taasisi za dini unaweza ukakuta watu wana kifaa kina miaka 8, 10 mpaka sasa kinatumika. Lakini huku serikalini kuna wakati tu unakuta vifaa havifanyi, kikiharibika kidogo kinawekwa pembeni, kinanunuliwa kingine. Lakini kwa nini kiliharibika? Unaenda ukakuta kiliharibika kwa sababu service haijafanya nini? Haijazingatiwa. Na hilo ni agizo la nchi nzima kwamba wahakikishe vifaa vinavyokuja vinatunzwa na vinafuatiliwa service inavyotakiwa.
Wenzetu Wizara ya Afya tusema lini tuna sisi tunakuja kutembelewa ili waweze kuona zile pesa walizozitupatia kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwao na kuja kwetu zimetumika vipi. Natumai Mheshimiwa mgeni rasmi umeweza kuliona vizuri, umeona mashine zote zimefungwa, wagonjwa wanafurahia huduma, na hata pale Temeke umeweza kujionea jengo la radiology ambalo limekamilika na liko vizuri kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulivyosikia unakuja kufanya ziara katika hospitali zetu, kikubwa tulichokuwa tunawaza ni wewe kuja kuona maendeleo yetu tunavyotoa huduma, lakini kuona ni namna gani wananchi wanapata ile huduma. Umekuwa ukihubiri mara kwa mara kuhusiana na customer care, na sisi tumejitahidi katika kila mtu kwa namna yake kuhakikisha kwamba customer care inapatikana kwa namna ambayo inafaa na wananchi wanapunguza malalamiko, na ndio maana leo hii RMO amesema siku hizi zile kesi za kupokezana hazipo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa maelekezo yako. Hongera sana wewe na wizara nzima ya afya. Mheshimiwa, hiki ni kikao chako. Sitaki nizungumze mengi sana. Niseme tu karibu sana Dar es Salaam.
Kwa hospitali yetu ya Mwananyamala tunamshukuru Mungu sana, tunaendelea vizuri, lakini niseme tu machache ambayo naweza kusema rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha katika kipindi cha miaka miwili. Tulipata jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya miradi ya Uviko, ambapo tuliwezeshwa kujenga jengo la emergency ambalo tulianza nalo kule, lakini pia jengo la wagonjwa mahututi ICU, alafu tulifanya ukarabati wa jengo la radiology. Lakini iliendana na ununuzi wa vifaa tiba, ambapo kitu kikubwa kwetu ilikuwa ni digital x-ray ambao tulifunga kwenye jengo la radiolojia. Lakini pamoja na hivyo, hospitali kwa kutumia mapato yake ya ndani tumefanya ukarabati wa wodi 4, na ikiwa ni pamoja na kile kitengo cha dialysis. Kile kitengo cha dialysis imekarabati hospitali kwa mapato yake ya ndani. Lakini la mwisho tuliomba hela kwa ajili ya kumalizia pavement na kazi za nje za hayo majengo yote mawili. Tunamshukuru Rais, tumeshapokea hizo hela shilingi milioni 200 ambazo zina kazi hizo za kumalizia kazi za nje pamoja na kuweka mifumo ya oxygen. Hizo hela tumepokea mwezi wa 10 na maandalizi ya kazi hiyo zinaendelea. Kwa hiyo tunaomba tuchukue nafasi kumshukuru Rais, lakini zaidi uongozi wa wizara ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, wewe kama msaidizi wake, lakini wakurugenzi wote. Profesa Lugajo kwenye kitengo cha dialysis alikuja akatushauri. Kuna vitu technical ambavyo aliingia kama technical, hakuja kama mkurugenzi. Lakini tunamshukuru sana kwa ajili ya hiyo nafasi pia ambayo anatumia kutushauri.